Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, na wakati mwingine tena mida hii hapa ni Chang'ombe, maduka mawili, kuna matawi ya Simba na Yanga. Tunaenda kupiga story na mashabiki wa Simba vile ambavyo wanaona mwelekeo wa fainali za robo za CAF ambazo Simba mpaka sasa hivi amemaliza kwenye makundi akiwa ni nafasi ya pili. Sasa tunategemea Simba anaenda kucheza na mtu wa nafasi ya kwanza kwenye kundi lolote, na wenyewe tutaenda kutuambia ni nani ambaye labda wao wanamtamani au Simba wao wanaona taswira iko wapi kiujumla kuelekea robo fainali. Na kama kawaida yetu tunapiga story hapa, na kitu kikubwa basi ni kufahamisha kwamba tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, ambao hawa ni wataalamu kabisa wa kutoa elimu bora, wanapatikana Kibaha pale mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Mambo vipi?
Safi safi, hali vipi?
Za siku nyingi bwana.
Ah, safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Simba inakufurahisha?
Sana.
Sawa sawa. Tunaona hatua ya makundi imemalizika, sasa hivi mnaenda robo finali. Kwa upande wako hatua ya makundi, timu yako kiujumla performance umeionaje?
Nafikiri timu yangu kwa jinsi nilivyoangalia mechi mbili tatu hizi wamecheza vizuri. Tunaamini tutaenda tutapambana.
Sawa sawa. Kuelekea robo finali tunaona Simba anamaliza akiwa kwenye makundi ni wa pili. Kuelekea robo finali tunajua atacheza na mtu yoyote kwenye group ambalo anaongoza. Wewe kama shabiki wa Simba ungependa kuona una katika timu ambazo labda zile zimefuzu, ni nani ambaye nyinyi mnamtamani?
Hapana, sisi unajua sisi kama wanajeshi huwa hatuchagui kwamba tunaenda kupigana na nani.
Yoyote.
Wowote atakayekuwa mbele yetu sisi tunapambana naye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi wowote tutakayepangiwa kwenye makundi haya, kwa sababu sisi ni wakubwa, maana tuko klabu bingwa. Sio shirikisho hili, hii ni klabu bingwa. Maana unapokuwa klabu bingwa maana wewe ni mkubwa. Yule aliyoingia ni mkubwa na wewe uliyeingia mle ni mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo sisi wowote tutakayepangiwa nao sisi tunampokelea
Sawa sawa. Katika kikosi cha Simba tumeona mara kadhaa wachezaji ambao wanakuwa wanaingia kwenye kile kikosi cha CAF, tukisema magoli bora, lakini pia wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha CAF. Kwa unavyoiona Simba msimu huu, labda kuna matarajio yoyote nyie kama Simba kwenda kutoa goli bora? Unajua msimu uliopita kwenye shirikisho ilikuwa goli la Sakho lilikuwa ndio goli bora.
shirikisho. Sisi chochote tumepata, kwa sababu tunapoingia katika mashindano huwa tunatafuta kitu. Magoli bora, mchezaji bora, haya yatakuja tu. Kama wachezaji wataonyesha watakuja. Lakini sisi malengo yetu kwamba tunapokwenda kule tunaenda kupambana, tuangalie je, tunaingia kwenye nusu au ni vipi. Hayo kwenye magoli, kwenye nini, unajua sisi pale kama chuo tu. Unaweza ukasema kwamba bana hayatakuja, wakina chama wakayaleta. Yatakuja wasiyalete, kwa sababu ni mpira.
Kuelekea robo finali, ungependa kuona timu uboreshwaji unakuwa wapi zaidi kwa vile ambavyo umeitazama kwenye hatua hii ya makundi?
Nafikiri upande wa beki, kwa sababu hata tukiangalia juzi tumefungwa magoli matatu, lakini tunaridhika kwamba Onyango yale kayatoa zawadi. Alafu achana na hilo, mimi nitawalaumu kitu kimoja, uongozi na benchi letu lile, kwa sababu linashindwa unajua tuna beki mzuri kama Kennedy Juma. Kennedy Juma ni beki mmoja mzuri sana, na anapoingia Kennedy Juma anaenda anacheza vizuri tu. Tunajiuliza mpaka leo hii Kennedy Juma hapewi nafasi, na anapopewa nafasi anafanya kazi nzuri, haharibu kazi yake, anafanya kazi nzuri. Wanamng'ang'ania Onyango kila siku ni Onyango, Onyango, naona mtu umri umeshakwenda. Sio kama beki hatuna, beki yupo pale. Maana tukisema kwamba tuoboreshe, maana hata tukapomleta mgoli tutakuja kumweka benchi. Kennedy Juma ni stopa moja mzuri tu, na anapoingia anafanya kazi nzuri. Sasa sielewi katika ile benchi au viongozi huwa wanapanga timu au ni benchi lenyewe ndio wanaamua, kwa sababu yuko Kennedy Juma. Kazi yake ni nini? Anaingia na anafanya kazi na tunaiona. Sasa mimi nawashauri. Wakati mwingine nani Onyango wao wanampumzisha, umri ule umeshasogea. Kuna mechi na mechi ambayo unataka kumwangalia Kennedy nani Onyango utakumweka. Yuko Kennedy Juma, kwa sababu ile mechi ya juzi Kennedy Juma ilikuwa inamhusu. Unamwangalia mechi ya kwanza, una wale wale kafanya makosa, akaja akaleta penalty akamdaka mtu. Tunaona ule mpira ulikuwa ni wa kwake yeye, wa kudribble yeye, ni moja hatoi nje, ampe golikipa. Shangaa alichokifanya hata kieleweki. Kwa maana tunaona kwamba umri, mwili viungo vinataka, lakini mwili akili inakataa kwenye mpira.
Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba walikuwa wakiongelea Onyango, wanasema kwamba Onyango japokuwa atakuwa analaumiwa sana, lakini Tutazame na quality ya watu ambao wamecheza nao. Ukifanya mistake wanakuonyesha nao kazi.
Hapana. Hapana, sio quality. Mpira tayari ushakuwa nao kwa sababu mimi mwenyewe nimeshacheza nafasi ya beki. Mimi nimecheza ule mpira. Maana ule mpira Onyango alikuwa na moja, haidha aguse atoe. Umeelewa vizuri? Aidha aguse amrudishie golikipa. Alikuwa na uwezo huo kwa sababu mimi ninachozungumza ni nafasi yangu mimi nilikuwa beki, ni beki vile vile, niko mweza shooting pale. Niko nacheza. Nafasi yangu mimi kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo mistake kama zile, yani nilijua kabisa. Tena anafanya ile mistake ya kwanza, kuna jamaa zangu nilikuwa nawaambia hapo, naambia bana yule Onyango kama kocha analiona amtoe kwa sababu nilishamuona tayari kashatoka kwenye mchezo mapema tu. Anakuja kuleta mistake nyingine.
Sawa sawa. Sasa kuelekea pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tunaona mchezo tarehe 16 dhidi ya wapinzani wako Da Young Africans. Unavyomuona kwenye mechi kama hii ambayo ni mechi ya pilika pilika, mechi ambayo tunajuaga Onyango ana uzoefu nazo, ata deserve kucheza?
Kwa huku kwenye ndondo kwetu huku, maana mimi naita huku kwenye ndondo. Huku kwenye ndondo huku kuna mfaa huku. Onyango huku anacheza bila wasiwasi. Lakini tunapokwenda kule ile mechi inaitwa klabu bingwa. Klabu bingwa, lakini huku kwenye ndondo kwa Onyango anacheza bila wasiwasi. Wala hatuna shida naye.
Hamna wasiwasi kabisa.
Hakuna wasiwasi kwa Onyango. Sababu mabeki maforward tunakutana nao ni wale wale tu. Anawamudu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina wasiwasi nao kwenye ligi ya ndani.
Sawa sawa. Mapungufu mengine ambayo umeyaona labda kocha Robertinho akienda kurekebisha kwenye robo finali, mnaweza mkafanya vizuri na kufika yale malengo ambayo klabu imekuwa ikijiwekea nusu finali.
Aongeze striker tena, tupate na kiungo namba 8. Tupate na kiungo mwingine namba 6. Na mimi nafikiri sehemu hizo akioboresha zitakuwa tuko vizuri tu.
Kuna mapungufu hapo kwa Kanuti.
Kwa Kanuti aongezewe mtu, maana yeye akiumia kunapatikana mtu. Unaona kama Kanuti akiumia anakuwepo nani Arasu Nyoni. Sasa Arasu Nyoni ndio wale wale majajioni. Nataka tupate muda mchango, hata kama Arasu Nyoni yupo, lakini tupate damu mchango ambaye inaweza kukaa vile nafasi.
Neno kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea robo finali, unawaambia nini mashabiki wa Simba? Tunajua mtaani kuna maneno mengi sana, wapinzani wenu washaanza kuongea vitu vingi sana kwamba Simba yoyote mnayekutana naye ni shida, mkikutana na Mwarabu shida, mkikutana na mtu mweusi ambaye Mamelodi shida iko pale pale. Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Unajua ndugu mwandishi, kwa bahati mbaya sana mimi kuongea kupiga kelele na watu wa Yanga mimi siwezi, kwa sababu Yanga wenyewe walikuwepo. Kwanza wasijisaulishe hawa na Yanga wasijisaulishe, walikuwepo klabu bingwa. Kilichoondoa kwa na timu yao bora ni kitu gani ambacho kiliondoa? Maana uwezo wao ni mdogo. Yanga huku ndani sio mtu kutupiga sisi kelele. Yule angemtafuta mtu ambaye yuko shirikisho mwenzie wakabishana. Sasa mimi kubishana na mtu wa Yanga ambaye mimi niko klabu bingwa, vitu tofauti kabisa. Wewe angalia hata baada ya kuingia hatua tulioingia. Muangalie Yanga kapata shilingi ngapi, Simba kapata shilingi ngapi. Yaani ndio uone pale pana tofauti kati ya gepo ya shirikisho na klabu bingwa. Ni vitu tofauti. Kwa hiyo kubishana na mtu wa Yanga, kama kuna Wasimba watakuendelea kuwasikiza wana Yanga, kila siku tutakuwa tunapotea. Yanga bado ni mtoto mdogo tu kwenye mashindano haya. Bado ni mdogo mno. Mdogo mno. Kwa hiyo watulie. Watulie, watuache sisi wakubwa kule juu tupige kazi. Hao walikuja kushirikisha huko, maana kwa sababu kuna kauli moja alisemaga Haji Manara kwamba kwa watu waliofeli. Kwa hiyo kuona mashabiki wa Yanga wanapiga kelele, kweli acha wapige kelele kwa sababu wamefika sehemu ambayo watu waliofeli lazima watakuwa wanapiga kelele tu.
Lakini performance yao umeionaje? Tumeona wamemaliza wakiwa wamefungwa mechi moja tu, wamepata draw na mechi zilizobaki wameshinda.
Nasema Yanga wamepata ni bahati. Kwa Mazembe amemkuta kwamba ni bahati. Kwa sababu Mazembe nyinyi nafikiri waandishi wa habari nyinyi mwenyewe mnafahamu. Mazembe sio ile iliyopita. Hao ni Mazembe. Ile itabaki pale pale. Lakini uliona hata wachezaji, hata mpira wa jana nafikiri uliona. Maana ilikuwa kama ndondo, huyu anakwenda yani Mungu nisaidie. Hivi angemkuta kama Mazembe ambaye alikuwa fiti. Tufanye Yanga imepata bahati kwa msimu huu. Lakini ni ya kawaida tu. Kwa sababu mchezo wao klabu bingwa na wa ligi ni ule ule tu, hauna tofauti. Hana mabadiliko.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?